Ninapata kuwa ni kejeli kwamba waasisi wa Amerika Kaskazini waliandika kwenye maandishi jambo ambalo ni kero kwa kila moyo wa mwanadamu. Wakisaini mwaka 1776, waliandika katika tamko la uhuru maneno haya maarufu: tunashikilia ukweli huu kuwa ni dhahiri kwamba watu wote wameumbwa sawa, kwamba wamepewa na muumba wao haki zisizoweza kunyang'anywa, ambazo miongoni mwazo ni uhai, uhuru na kutafuta furaha. Daima nimeona kauli hiyo ina huzuni fulani kwa kweli, kwa sababu huwezi kamwe kupata maisha yenye thamani ya kuishi, uhuru wa kweli au furaha ya kweli kwa kuyafuatilia tu. Kwa kweli, haya mambo hayawezi kukamatwa. Unayapata unapomtafuta Mungu. Sasa inamaanisha nini kumtafuta Mungu? Basi utafutaji huo unaonekanaje? Kuna miongozo kadhaa ya kutusaidia tunapovaa viatu vyetu vya kukimbia leo, na haya ndiyo maswali ambayo Paulo anashughulikia hapa katika Warumi. Kwa njia ya kweli kabisa, Paulo anatufundisha jinsi inavyokuwa kumtafuta Mungu, ambayo kwa hakika inamaanisha kufuata tabia ya mwana wa Mungu, Bwana Yesu. Sasa kile ambacho Paulo anafanya hapa ni kuonyesha sifa za tabia ambazo tunaweza kuziita maisha ya kufanana na Kristo. Unapokuwa kweli unatafuta tabia ya Kristo, hivi ndivyo itakavyokuwa. Sasa anaanza hapa kwenye mstari wa 12 kwa kuandika, furahini katika tumaini. Kile ambacho Paulo anasema kwa ufanisi ni katika kile unachokitumainia kwa ujasiri, furahi. Anataka tuunganishe hisia zetu na imani zetu za kiteolojia. Je, umewahi kufikiria kuhusu ukweli kwamba Yesu hakuwahi kupoteza udhibiti wa hisia zake? Hiyo ni kwa sababu alijua. Alikuwa na msimamo huu wa imani. Alijua kwamba Baba yake alikuwa daima anadhibiti mambo. Na tunapofanana na Yesu, mitazamo yetu katika maisha italindwa na kudhibitiwa na ahadi za Mungu. Nakumbuka kusoma jinsi mwanaanga mmoja wa Kimarekani aliulizwa mara nyingi jinsi alivyohisi alipokuwa amefungwa ndani ya roketi, akisikia hesabu ya mwisho kabla ya kurushwa. Na jibu lake lilikuwa, vema, ungejisikiaje kama ungekalia juu ya vipande milioni 2, vyote vikitengenezwa na mkandarasi wa bei ya chini kabisa? Kweli hakuwa na sababu nyingi za kutumaini mambo mazuri yatatokea, lakini si hivyo kwa Mkristo. Sisi tuna tumaini lililo hai, 1 Petro 1:3. Tuna tumaini la kufa, 1 wa Korintho saa 15 na madakika 55. Tuna tumaini lenye baraka, Tito saa 2 na madakika 13. Na tuna tumaini la milele, Tito 3:7. Unaona, tumaini letu linalotokana na imani thabiti za kiteolojia zinazotoka kwenye maandiko linatuletea moyo wa matumaini. Sasa kuwa makini hapa kutambua kwamba matumaini ya kiroho hayamaanishi kupuuza uhalisia wa kiroho. Kwa kweli, maneno ya Paulo yanayofuata hapa katika mstari wa 12 ni haya: vumilieni katika dhiki. Kwa maneno mengine, tutakutana na matatizo katika maisha. Dhiki inaweza kumaanisha majaribu ya aina yoyote ile. Paulo aliandika kwa namna hii ya uhalisi kwa waamini wa Korintho alipoandika maneno haya: tunataabika kwa kila namna, lakini hatuasomizwi. Tunashangaa, lakini hatukati tamaa. Tunadhulumiwa, lakini hatuachwi. Hiyo ni 2 wa Korintho 4:8-9. Hebu niweke hivi. Kufurahi katika tumaini ni matumaini ya kiroho. Kuvumilia kupitia dhiki ni azimio la kiroho. Sasa labda unajiuliza wakati huu, vema, nitafanyaje ili kuvuka mateso na shinikizo na ugumu huu ninaokabiliana nao leo? Vema, Paulo anaongeza haraka jibu hapa katika sentensi inayofuata, uwe na bidii katika sala. Sasa hapa hasemi tu, unajua, omba sala ya haraka ambayo ni sawa kabisa kwa njia yoyote. Paulo hata haizungumzii tendo la kusali tu. Anazungumzia maisha ya sala. Neno lililotafsiriwa hapa kuwa na bidii linaweza kueleweka kama kushikilia imara, kutoa umakini. Hivyo Paulo alikuwa anasema waziwazi kuhusu kusali, usikate tamaa.
Endelea tu. Mimi ninaliona agizo hili kwa kweli linanigusa sana. Tatizo letu si kwamba tunaomba kidogo sana. Ni kwamba hatuombi sana kabisa, na tunapoomba tunachoka haraka sana kwa sababu inaonekana kama hakuna majibu mengi tunayopata. Martin Luther, yule mrekebishaji, aliandika katika maelezo yake juu ya kifungu hiki zaidi ya miaka 500 iliyopita, hakuna kazi ngumu kama kuomba kwa Mungu. Sasa kumbuka kwamba Paulo hatuambii tuwe na maneno mazuri zaidi tunapoomba au kufanya sala ndefu zaidi. Hata hazungumzii sana matendo ya sala, bali anazungumzia zaidi mtazamo wa sala. Hivyo basi, hii siyo zoezi la dakika 5 tu hapa. Hii ni njia ya maisha, mtazamo wa maisha yote. Paulo anahimiza mazungumzo endelevu na Mungu. Kumtafuta Mungu kunamaanisha unaendeleza mazungumzo ya kudumu na Bwana. Sasa kumtafuta Mungu pia kunamaanisha unajali kukutana na mahitaji ya watu waliokuzunguka. Kama Paulo anavyoandika hapa kwenye mstari wa 13, shirikianeni katika mahitaji ya watakatifu. Sasa neno changia linatokana na neno koinoneo. Hali ya nomino ni koinonia. Huenda unalifahamu hilo. Hilo ni neno linalojulikana sana kwa maana ya ushirika au kushirikiana. Hivyo Paulo anatueleza tushirikiane, lakini tufanye hivyo kwa njia zinazoonekana. Sasa kila mara neno hili la hitaji linapotokea kwa wingi, yaani mahitaji ya watakatifu, linamaanisha yale mahitaji yanayotimizwa kwa michango ya kifedha. Kwa hiyo kuwa na moyo wa tamaa, kwa kusema ukweli, itakuwa haiwezekani kabisa kukuza moyo wa tamaa wakati unatafuta moyo wa kumcha Mungu. Moyo wa kumcha Mungu hauwezi kwenda pamoja na moyo wa tamaa. Nilipokea barua muda fulani uliopita kutoka kwa msikilizaji aliyekuwa akitumikia kifungo gerezani. Aliandika jinsi alivyoidhamini Wisdom International na alikiri kwamba hakuwa na pesa za kututumia ili kutusaidia, na kwa kweli hatukutarajia hilo. Lakini alituambia kwenye barua yake kwamba alipata stempu za posta kupitia kazi yake gerezani, na akaandika kwamba ataanza kututumia baadhi ya stempu zake, sehemu ya mgao wake wa posta. Na pale ndani ya bahasha kulikuwa na stempu kadhaa. Sasa hebu nikuambie, huo ndio ushirika wa kweli. Na anachangia mahitaji ya watakatifu. Sasa kuna sifa moja zaidi ya tabia iliyotajwa hapa kwenye sehemu ya mwisho ya mstari 13. Paulo anaandika, tafuteni kuonyesha ukarimu. Hivyo Ukristo haukuzi tu moyo ulio wazi na mkono ulio wazi, bali pia mlango ulio wazi. Sasa kuna mtu aliwahi kusema kwamba ukarimu ni kuwafanya watu wajisikie kama wako nyumbani hata kama ungependa wasingekuwa. Lakini hebu nikuambie, ukarimu wa kibiblia unaenda mbali zaidi ya hapo. Unawafanya watu wajisikie kana kwamba wako nyumbani kila wanapokuwa nyumbani kwako. Kukaa kwenye nyumba ya wageni wakati wa Paulo katika karne ya kwanza kulikuwa hatari sana, kweli kweli hatari. Mara nyingi zilikuwa zinaendeshwa na magenge ya uhalifu. Historia inaonyesha kwamba magodoro yalikuwa yamejaa chawa na chakula kilikuwa kibaya sana katika nyumba za wageni za Kirumi za kawaida. Haikuwa mahali ambapo ungependa kukaa kweli. Basi suluhisho lilikuwa rahisi. Paulo aliwaambia waumini hapa, tafuteni kuonyesha ukarimu. Hivyo fungua nyumba yako, toa ukarimu. Na kwa njia, neno lililotumika hapa kwa ukarimu ni neno lililounganishwa ambalo linamaanisha moja kwa moja upendo kwa wageni. Kwa maneno mengine, hii inaweza kujumuisha kumkaribisha mtu nyumbani kwako ambaye humfahamu vizuri kabisa. Katika karne ya kwanza hili halingekuwa jambo la ajabu. Wakristo wengi walikuwa uhamishoni. Wachungaji na wainjilisti walikuwa wakisafiri kama Paulo kutoka mji mmoja hadi mwingine, wakitegemea kabisa waumini wenzao kwa malazi na chakula, mahitaji ya kila siku. Ninakumbuka vizuri nikiwa nimekaa kwenye kibanda Afrika Mashariki chenye kuta za matofali na paa la nyasi.
Mke wa mchungaji ambaye kanisa lake nilikuwa nimemaliza tu kufundisha, alileta sinia lenye vikombe vya bati vilivyojaa chai tamu, majani ya chai yaliyochemshwa na sukari, maji na maziwa kidogo. Huenda ilikuwa kikombe bora zaidi cha chai ambacho nimewahi kunywa, na hiyo ni kwa sababu kilitolewa kwa moyo wa upendo. Ilikuwa imejengwa juu ya ukarimu mtamu, ukarimu wa kujitoa. Kikombe hicho cha bati kilikuwa kizuri zaidi kuliko vyombo vyovyote vya thamani ambavyo nimewahi kutumia. Sasa, je, unamtafuta Mungu leo? Basi kama unafanya hivyo, unatafuta tabia ya kiungu ya Kristo, na maendeleo yako katika safari hii yatakuwa na mambo kadhaa. Yatajumuisha matumaini ya kiroho. Hii ni kukuza sanaa ya kuunganisha hisia zako na imani zako za kibiblia. Yatajumuisha uvumilivu. Hii ni kukuza sanaa ya kukimbia mbio za imani bila kujali ni mara ngapi mstari wa mwisho unaonekana kusogezwa. Inajumuisha ibada ya faragha. Hii ni kukuza sanaa ya maisha ya maombi ya mazungumzo, kutembea na Kristo kwa mazungumzo. Yatajumuisha ukarimu wa kifedha. Hii ni kukuza sanaa ya mkono ulio wazi na moyo ulio wazi. Itajumuisha ukarimu. Huku ni kuendeleza sanaa ya kuwafanya watu wahisi kana kwamba nyumba yako ni yao. Kweli hivi ndivyo unavyofuata na kupata maisha yenye maana. Hivi ndivyo unavyopata uhuru wa kweli na furaha ya kweli. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.